Shangwe la ubingwa angani. Huko Italia kuna balaa la mashabiki. Napoli wanashangilia ubingwa wao wa tatu wa ligi waliomisi kwa miaka 33, ambapo wanashangilia kwa aina tofauti kidogo ikiwemo kukodi ndege na kushangilia angani. Sasa Yanga nayo imepanga kulifanya leo kama itautwa kwa mara 29. Iko hivi, baada ya matokeo ya jana ya Simba na Ruvu Shooting, Yanga inahitaji ushindi katika mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji ili itangazwe mabingwa wa msimu huu, kwani itafikisha alama 74 ambazo hakuna timu yoyote inayoweza kuzifikia katika ligi kuu bara. Huko kambini unaambiwa morali ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi ipo juu na wamepania kushinda leo ili watangazwe mabingwa, na baada ya hapo akashangilia hewani, kwani baada ya mechi kumalizika kikosi kitasafiri kwa ndege kwenda Afrika Kusini kuvaana na Marumo Gallants katika mechi ya marudiano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya ushindi wa mabao 2-0 nyumbani. Licha ya Dodoma iliyo nafasi ya 10 katika msimamo ikiwa na pointi 31 imepanga kutibua shangwe hilo la wananchi kwa kushinda leo, lakini bado rekodi hazibebi, kwani imekutana mara 5 na Yanga na imefungwa mara 4 na kutoa sare mara moja tu. Kama Yanga itashinda mechi ya leo, basi wakati baadhi ya mashabiki zake wakiendelea kushangilia nchini, wengine watakuwa angani sambamba na kikosi kizima wakishangilia kutoka Dar es Salaam hadi Johannesburg wanapoifuata Marumo Gallants kwa mechi itakayopigwa Jumatano ijayo huko Sauzi. Vaibu hilo litakolezwa na mabosi wa juu wa Yanga, ambapo makamu wa rais Arafat Haji amesema hivi na nukuu maneno yake: tukishinda hapa tutakuwa na morali ya juu, pia itatusaidia kwenye mechi yetu ya Marumo, kwani na kule tunataka kupata matokeo yatakayotuvusha hadi fainali. Hivyo mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi uwanjani kuisapoti na kuwa sehemu ya historia hii ya aina yake, amesema Arafat Haji. Akizungumzia mechi dhidi ya Dodoma Jiji, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema ni muhimu sana kwa timu, kwani lengo ni kushinda na kubeba ubingwa kabla ya kwenda Afrika Kusini, na kutakuwa na mabadiliko katika kikosi. Na nukuu maneno yake: kutakuwa na mabadiliko kikosini, kila mchezaji yupo hapa ili kuhakikisha Yanga inashinda, amesema Nasreddine Nabi. Kwa upande wa kocha msaidizi wa Dodoma Kasim Liogope amesema hivi na nukuu alichokizungumza: tutacheza mechi hiyo kwa nidhamu na lengo ni kupata ushindi ili kusonga kwenye juu. Tutacheza mechi hiyo kwa nidhamu na lengo ni kupata ushindi ili kusogea juu kwenye msimamo, amesema Liogope. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.